Kumbe ulikuwa unatuaga Jota. Lile tabasamu lako, ile furaha yako ilikuwa ya mwisho kushuhudia katika mgongo wa ardhi. Tangu siku ya kwanza Anfield iligeuka kuwa nyumbani kwako. Ulifanya soka kuwa bidhaa pendwa zaidi katika kizazi chetu. Tunapita kama upepo. Sasa nyakati zimebadilika, wewe sio miongoni mwetu tena, ila historia yako itasalia nasi. Kama nikiulizwa zile euro milioni 41 zilitosha kununua kipaji chako kutoka Wolves, nitakataa, huku nikiweka ushahidi wa mabao yaliyoamua ubingwa Liverpool mezani kama uthibitisho kwa wewe ulikuwa zaidi ya mshambuliaji hapo mbele. Nitaikumbuka ile perfect hat-trick yako dhidi ya Atalanta, nitaifanya kwa kumbukumbu bora vizazi vyote vilivyosalia vinavyoihusudu Champions League. Kila dakika uliyoipata ukiwa umevalia uzi wa Liverpool ilikuwa ya thamani zaidi. Inakumbukwa michezo 166 kimashindano, yanakumbukwa mabao 66 yaliyojaa thamani ya makombe uliyoyaacha. Medula zetu zimerekodi kila aina ya chenga, kila aina ya pasi, kila aina ya ushangiliaji uliofanya, yanabaki kama kumbukumbu nzuri ya kutunza. Diogo Jota, kikao cha wanaume kilitaka kukaa leo kukuuliza maisha ya ndoa rasmi umeyaonaje baada ya siku 10 tangu ufunge ndoa? Umeondoka bila kutusimulia na kutupatia mbinu bora za kuwa mume bora ndani ya ndoa. Baraza la wababa duniani tumepoteza jemedari mwenye watoto watatu. Tulitegemea utoe darasa ni rahisi kiasi gani na ngumu kiasi gani kwa stana kwa baba bora. Dunia imepoteza, chama kimeondokewa na comrade. Safiri salama Jota. You will never walk alone. Diogo Jose da Silva Jota, 20 kipaji itasalia namba yetu ya bahati. Sio kama tunakuaga bali tunakutakia safari njema. Tutaonana baadaye bro. Asante kwa kutuachia kumbukumbu njema katika maisha yetu. Haukuwa bora kuliko wengine, ila ulikuwa bora katika wakati wako.